Hii ni kambi ya wakimbizi ya Kakuma kaskazini mwa Kenya, mahala ambapo maelfu ya wakimbizi kutoka nchi jirani za Somalia, Sudan, Ethiopia na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaishi chini ya ufadhili wa shirika la Umoja wa Kimataifa linaloshughulikia maslahi ya wakimbizi UNHCR. Chakula wanachopata katika mpango wa ugavi wa vyakula katika kambi hii ni haba. Huwabidi kujaza kibaba chao kwa kujishughulisha na biashara ndogo ndogo ili kujikimu kimaisha. Babi Blaombe ni mwananchi kutoka nchi ya DRC na ameishi katika kambi hii ya Kakuma kwa zaidi ya miaka 12. Kipawa chake ni uchoraji.
Ninapopata kazi ninachora, alafu wananilipa, napata kitu kidogo kwa ajili ya kusukuma maisha.
Changamoto zinazomkabili ni kuwa hapati soko kwa bidhaa zake.
Ninapoishi katika maisha haya, niko katika maisha ya giza, sione mbele, sione nyuma.
Mwenzake Israel Asongo ameishi katika kambi hii kwa miaka takriban 9. Naye pia ni mwimbaji, akitumia kipawa chake kumpongeza Muumba kwa kumnusuru kutokana na vita vilivyomtorosha kutoka kwao. Tayari ameweza kutoa nyimbo kadhaa za kumsifu Mola.
Na mpaka sasa kwa sababu ya maisha hii ya ukimbizi, sina jinsi ya vile ninaweza kujisaidia nyimbo hizo zifikie watu wengi na kusaidia community mbalimbali.
Mapenzi ya Mungu maishani mwetu,
Ili kujiliwaza na kujipumbaza kutoka kwa maisha magumu aliyonayo katika kambi hii, tunamuona akiimba nyimbo zinazompa motisha mwenzake na kumliwaza.
kwa magumu ya mwili lisilowezekana kwa mwanadamu, kwake Mungu ni rahisi.
Licha ya kuwa katika taifa geni, utaifa wao umeunganisha kusahau machafuko na ghasia nchini mwao. Haya yanadhihirishwa na jamaa huyu aliyepoteza mkono wake katika vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Somalia. Ukakamavu alionao unadhihirika pale anapomuona mpiga picha wetu na kumfanyia utani jinsi mwanajeshi awezavyo kupima shabaha wakati wa kufyatua risasi. Ndiyo maisha yalivyo katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma. Kwao kula uhondo, kwa taka matendo. Asiye na matendo hana budi kula uvundo. Maisha kama mkimbizi kutoka mataifa yaliyoko na vita si ya kufurahisha hata kidogo. Masaibu yanayowakumba si haba. Hivyo basi nakusihi wewe kama mtazamaji kuwaonesha upendo na kuishi nao kwa amani. Mohamed Mahmud, Citizen Nipashe, katika makala ya Shajara ya leo.